Muungano hawajawahi Watanganyika, wallahi hawajawahi kutaka muungano na Zanzibar, hawajawahi. Dhamira ya miaka yote ni kuhakikisha hakuna taifa linaloitwa Zanzibar. Jana nilikomenti nikaogopa, nikasema ya Rabbi, sije kuwa na mimi wasiojulikana. 2015 tumeshinda serikali kila kitu, majimbo yakahesabiwa, kura za urais zikahesabiwa. Ndugu yangu Babu Jecha, tunatoka kijiji kimoja, alipolitizama karatasi akapiga la haula, mambo hayendi. Jecha akaja kuchukuliwa kwa nguvu, na wakati ule rais alikuwa Kikwete. Tukanyimwa serikali, si kwa sababu hatukushinda, si kwa sababu Dr. Shein hakutaka kutukabidhi serikali, kwa sababu ya amri ya Kikwete. Hawako tayari Wazanzibari tujitawale, na ukilegea na kuwapieni wajukuu zenu watafanywa watwana. Ardhi yote imekwisha. Ukasema uko kwetu kaskazini na kusini, hakuna popote. Kama unasogea unaambiwa hapo kwa jeshi, hapo kwa jeshi. Linalinda nini watu 10 wa Zanzibar? Muungano una matatizo. Tumekwenda kwenye bunge la katiba, tumejieleza vya kutosha, hawakukubali, hawataki. Waliomba katoka vipofu, hawataki. Kwa hivyo hakuna muungano, kuna kutawaliwa, na watakaoweza kututoa hapo ni nyinyi, kizazi cha leo. Mkichelewa miaka 50 ijayo hakuna Zanzibar. Nitakuwa sipo mimi, kama miaka 10 nitapata, naona la ilaha illallah. Nyinyi ndio mna dhamana hiyo. Leo vijana wetu kule mjini hawana kazi, hawajui la kufanya. Mara anaambiwa njoo uuze unga na utapata chochote, anaisha. Watu wote ukiwakuta wanatembea upande upande. Tuna matatizo ya nchi. Swala si nani anatawala, lakini wanani wanatawala. Lazima Wazanzibari watawale. Kazi kwenu. Mie kura yangu moja, lakini na yako na ya yule mama na yule, sote tukasema jamani, shwe. Watahesabu, wataiba, zikiwa nyingi tutakutana chini ya mkunazi. Sisemi, kuna siku nitasema vipi tutakutana chini ya mkunazi. Karibuni.